Karibu sana katika sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed, anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 27, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Amina aliweza kuanza kulia, na ilikuwa ni baada tu ya kuona damu zikiwa zinatoka jikoni kuja sebuleni. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 28. Amina, vipi, mbona unalia? Niliweza kumuuliza Amina, japo nilikuwa najua kabisa sababu ya yeye kulia. Niliweza kumuuliza. Nilimuuliza Amina japo nilikuwa najua kabisa analia kwa sababu gani. Moyo wangu ulihofia sana, mwili wangu ukaniishia nguvu, damu ilizidi kuongezeka ikielekea pale ambapo tulikuwepo. Damu ilizidi kuongezeka kuelekea pale ambapo tulikuwa. Macho yalithibitisha kwa hakika ilikuwa ni damu ya binadamu. Amina ghafla aliondoka mle ndani, akafungua mlango na kisha kaanza kukimbia. Akaanza kukimbia Amina. Amina alifungua mlango na kisha kuanza kukimbia. Nilijaribu sana kumfuata nyuma, lakini alizidi kukimbia. Alizidi kukimbia Amina. Sikuwa na jinsi kabisa. Mimi pekee ndio nilikuwa nafahamu ukweli, wala sikuwa nimefanya mauaji yoyote yale. Nirudi ndani, na hapo ilikuwa ni bado usiku sana. Nikajaribu kwenda kwenye kile chumba ili nikaone tena. Nikaziruka zile damu na nikafungua mlango wa kile chumba. Kwa macho yangu mawili nilimuona yule binti akiwa amelala. Nilimuona yule binti akiwa amelala. Kwa macho yangu yote mawili nikamwona yule binti akiwa amelala, lakini cha ajabu pia ni kwamba damu hazikuwepo kabisa. Chumba kilikuwa ni kisafi kiasi kwamba kama kuna mtu alikuwa amekisafisha. Hakukuwa na damu zile tena. Chumba kilikuwa ni kisafi. Dakika ilikuwa ni maajabu sana. Nilimuita yule binti, lakini alionekana kuwa amelala. Alionekana amepitiwa na usingizi. Nilimuita sana, lakini alikuwa ameonekana amelala. Kwa kuwa alikuwa ni mtoto, nikaamua kumbeba na kisha kuingia naye chumba kingine ambako ndio nilimlaza. Nilimlaza katika chumba kingine. Nikarudi sebuleni na kisha nikaona kwamba hapakuwepo tena na damu. Hapakuwa na damu kabisa. Ile damu ambayo tulikuwa tunaiona na Amina haikuwepo kabisa. Nilishangaa sana huku nikishindwa kabisa kuamini kilichokuwa kinaendelea kutokea. Nilikuwa nashindwa kabisa kuamini. Nilikuwa nashindwa kabisa kuamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea. Na baada ya moyo wangu kutulia, niliweza kwenda kulala. Usiku ulikuwa ni mrefu sana kwangu kutokana na mawazo ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa na mawazo sana. Nilikuwa na mawazo sana usiku ule. Hatimaye nilipitiwa na usingizi, na nilipokuja kushtuka tayari ilikuwa ni siku nyingine. Nilipiga magoti na kisha kusali nikiwa namuomba Mwenyezi Mungu kuniepusha na mabaya yote katika maisha yangu. Na nikiwa bado nasali, nikasikia mlango ukiwa unagongwa, na sikutaka kabisa nikatishe sala yangu. Na baada ya kumaliza nilienda kufungua mlango. Baada ya kumaliza kusali nikaweza kwenda kufungua mlango. Nilipofungua nikatamaki sana kumuona Amina akiwa na askari. Nilishangaa sana kumuona Amina. Nilishangaa sana kumuona Amina akiwa amekuja na askari. Upo chini ya ulinzi. Nilizungumza askari mmoja huku mwingine akiwa ananivisha pingu. Alikuja na askari Amina. Amina ndio nini sasa? Niliweza kumuuliza Amina. Maelezo yote ni kituoni. Twende. Alizungumza yule askari ambaye alikuwa amenivisha pingu na kunisukumiza kama mwizi kwenye gari. Amina alikuwa amekuja na askari pale nyumbani. Lakini afande, si ungeniambia kosa gani mimi nimefanya? Mimi naona mnaenda kinyume na maadili ya kazi yenu. Huwezi ukasema kabisa niko chini ya ulinzi alafu unanisukuma namna hii tena bila hata kuniambia kosa langu. Niliweza kujitetea. Niliweza kujitetea huko nikiwa natokwa na machozi muda ule. Nilimtazama Amina kwa hasira sana. Nilikuwa namtazama Amina kwa hasira. Ingia kwenye gari twende. Dereva washa gari.
Alizidi kuzungumza afande mwingine huku akinishika jinsi yangu kiunoni na kunitupia kwenye gari kama mfuko wa simenti. Waliniingiza kwenye gari tayari kabisa kwa kuelekea kituoni. Afande, samahani na kuomba, mlango wa nyumbani kwangu sijafunga, lakini isitoshe pia mle ndani kuna mtoto amelala, naombeni sana nikamchukue. Nilizungumza vile, lakini nikashangaa sana kumuona Amina pamoja na wale maaskari walikuwa wanashangaa. Walikuwa wanashangaa tu, na sikujua kabisa walikuwa wanashangaa kitu gani. Baada ya kuzungumza vile walikuwa wanashangaa, da, huyo muongo tu, hamna hata mtoto yoyote mle ndani, amemuua mwanangu huyo. Amina alijibu, nami nikabaki na shangaa tu. Nilikuwa na shangaa tu. Nilikuwa na shangaa tu baada ya Amina kuzungumza vile. Mwanangu, ina maana yule mtoto ni wa Amina? Ilikuwa ni swali ambalo nilijiuliza mwenyewe. Nilikuwa najiuliza mwenyewe baada ya Amina kuzungumza vile. Afande, mshushe huyo mtuhumiwa na kisha tuingie ndani tukaone kama kweli kuna mtoto, alizungumza askari mmoja na kisha wakanishusha. Tuliingia ndani na kisha nikaingia chumbani pamoja nao, na baada ya kuingia chumbani tulimkuta yule binti akiwa amekaa. Tulimkuta yule binti akiwa amekaa tu kitandani. Anti, najisikia njaa, alizungumza yule binti akiwa ananitazama mimi. Alizungumza yule binti akiwa ananitazama mimi kwamba alikuwa anasikia njaa. Hivi we mama, si ulisema huyu ni mwanao? Na mbona huonyeshi ushirikiano wowote na wewe? Afande alimuuliza Amina. Afande alimuuliza Amina kwamba mbona huonyeshi ushirikiano wakati alisema kwamba yule mtoto ni mwanae. Aliweza kumuuliza Amina. Afande, huyu kwa kweli ni mtoto wa dada yangu, Amina alijibu. Da, watu hawezi kukuamini kabisa. Kwanza umetusumbua, lakini pia umetudanganya kwamba huyu kamuua mwanao na ndani kuna damu. Mbona tangu tumeingia humu ndani hatuoni kabisa tone la damu? Hata kama umesafisha hata harufu tungeisikia. Tungesikia hata harufu kama umesafisha. Afande, mfunge pingu huyu mama kaka Yerukapo. Afande alimvisha pingu akaanza kuondoka naye. Walianza kuondoka na Amina. Walianza kuondoka na Amina. Dada, wanaomba nisamee. Amina alianza kutoka na machozi huku akiwa ananiomba msamaha. Alianza kulia Amina. Alianza kulia Amina huku akiwa ananiomba msamaha. Usijali Amina mdogo wangu, mimi nimeshakusamehe, lakini usingekurupuka kwenda kituoni Amina. Ungesubiri kwanza. Kila laheri Amina. Niliweza kuzungumza. Nilizungumza vile na askari wale waliondoka naye, na baada ya askari kuondoka na Amina, nilianza kujiuliza maswali mengi sana. Nilianza kujiuliza maswali. Baada ya askari kuondoka na Amina, nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Nilihisi kabisa kichwa changu ni kizito kutokana na mawazo. Ghafla simu yangu ilianza kuita. Nilitazama na ilikuwa ni namba ngeni. Nilipokea na hakika jibu la upande wa pili ilikuwa ni sauti ambayo nilikuwa naitambua kabisa. Jati bila yeye kujitambulisha nilikuwa naijua kabisa sauti ile. Nilikuwa naijua kabisa sauti ya upande wa pili. Dani, hivi kwa nini unanifuatilia namna hii? Samahani, ni bora kila mtu akashika hamsini zake ambazo naziweza kuliko kabisa kutesana namna hii. Dani, nina mambo mengi ya kufanya kuliko hata muda kuzungumza na wewe. Nina mambo mengi ya kufanya. Nilizungumza vile. Nilizungumza nikiwa namtamkia maneno yale Dani. Hawa najua ni kiasi gani unanichukia, tena unamchukia mtu ambaye hana hata hatia. Mimi kwako sio kwamba nilikosea njia, au sio kwamba bado sijaona wanawake warembo zaidi yako. Hapana. Hapana Hawa. Naomba nielewe kwamba mwanaume kama mimi ni vigumu sana kumbembeleza mwanamke kwa muda mrefu kama ninavyofanya kwako. Naomba nielewe Hawa, na sio kwamba kwako nahitaji kukutumia tu na kisha kukuacha. Na sio kwamba wewe ndio mwanamke ambaye unayajua sana mapenzi kuliko wasichana wote duniani. Hapana, kukufuatilia kwangu haimaanishi wewe ni mrembo sana Hawa. Haimaanishi wewe ni mrembo kuliko warembo wengine. Mimi nimeshakupenda na bado nakupenda Hawa. Bado nakupenda. Laiti kwako ningefuata ngono, basi nisingeweza kabisa kukufuatilia namna hii. Nataka tuoane na tujenge familia yetu. Dani aliweza kujieleza mpaka moyo wangu ukaanza kupata furaha. Ulianza kupata furaha moyo wangu.
Dani alizungumza mpaka nikaanza kufurahi. Nilikuwa na tabasamu huku nikishindwa kabisa kumpatia jibu sahihi. Nilikuwa na tabasamu tu. Nilikuwa na tabasamu tu. Dani, kwani wewe sasa hivi uko wapi? Mimi niko nje ya nyumba yako hapa, alinijibu. Na wakati ule nikaenda kufungua mlango na macho yangu yakakutana moja kwa moja na Dani. Alikuwa amesimamisha gari yake huku akiwa na tabasamu baada ya kuniona. Tabasamu langu na la kwake hakika vilijenga shimo la mapenzi moyoni mwetu, na bila kujizuia nikajikuta nikimkumbatia kwa nguvu huku Dani akiwa ananibusu. Nilimkumbatia Dani baada ya kuniona. Tuliingia mpaka chumbani, na kwa vile ulipita muda bila kufanya naye mapenzi, nikajikuta nikivua nguo zangu zote, huku Dani naye kwa ufundi wake akazidi kunipagawisha na kifua chake. Dani akazidi kunipa hisia zaidi kama mwanamke mwenye hisia. Nikalala chini na kumruhusu Dani kulala juu yangu, huku shuka likifunikwa na mchezo ukaendelea. Hakika ilikuwa ni mapenzi matamu sana ambayo nilikuwa nimemisi kutoka kwa Dani. Nilikuwa nimeamisi sana mapenzi ya Dani, mwanaume ambaye mwanzoni niliweza kufurahia sana penzi lake, na kila nilipokuwa nafanya naye mapenzi basi nilikuwa najikuta nikifurahi sana na kumwahidi kutomwacha kamwe. Nilikuwa nafurahi sana na nilikuwa namwahidi kutomwacha kabisa, nilikuwa naahidi vile. Baada ya kuridhiana, kila mtu akawa amechoka na ilikuwa ni mida ya asubuhi. Hawa, nakupenda sana, nakupenda sana Hawa, Dani alizungumza huku akiwa ananishika mashavu. Nakupenda pia Dani, nakupenda sana, nilimjibu na nilikuwa na tabasamu. Na baada ya muda kidogo kupita, nilitoka chumbani na kisha kwenda kuandaa kifungua kinywa. Nikaingia jikoni na nikawasha gesi. Niliandaa chai na kisha nikaweka mezani na nikaenda kumwamsha binti yule ambaye alikuwa anaitwa Juli. Nilienda pia kumwamsha yule binti aweze kunywa chai. Alinyanyuka akakaa pale ambapo palikuwa na chakula. Dani naye alifungua mlango wa chumbani, na wakati huo mimi nilikuwa sebuleni na yule binti. Wakati Dani anatoka, alikuwa akizungumza na simu yake huku akielekea pale ambapo tulikuwa tumekaa, na baada ya kukaribia akakata simu yake na ndipo akakutana na macho ya yule binti. Nilikutana na macho ya yule binti Dani kwa mara ya pili tena, nikashangaa sana kwa jinsi walivyokuwa wakiangalia na kama vile walikuwa wanajuana. Nami nikazidi kuchanganyikiwa na wale watu, nikazidi kuchanganyikiwa, nikazidi kuchanganyikiwa kabisa na wale watu. Amina, Dani, yule binti Juli pamoja na Kidema walikuwa ni watu ambao nilihisi kuna uhusiano kidogo ambao mimi kwa muda huo nilitakiwa nifanye uchunguzi ili niweze kupata jibu sahihi. Niligundua kwamba inawezekana ni watu wanaofahamiana, nikahitaji kuchunguza ili niweze kupata jibu sahihi. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu 29 ndani ya Najuta Kuolewa.